Recording unahakikisha umeandaa bajeti ya kutosha.
Mm. Mm.
Hata kama watakusupport ni vizuri kusapotiana ili uendelee kufanya vizuri zaidi. Unajua hata kwenye michango ya harusi tunaposapotiana, si kwamba ule mwenye sherehe hana uwezo wa kufanya sherehe yake, lakini jamii nyingine inapokuwa inakuchangia ni tunashirikiana, ule umoja inaleta ufamilia.
Mm. Ndio, ndio. Sawa sawa.
So mimi napenda kufanya vitu kwa uhakika, yani sipendi tu kukurupuka tu papo, kwa sababu wote wanafanya live recording hapa.
Okay.
Sasa wote tukifanya huku hakuna mtu atakayewaletea mziki huku wa bodaboda nani huku.
Mm.
Kuna watu wanatutaka mtaani, kuna vitu tunataka mtaani.
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo lazima mimi na kuna watu nataka bado.
Okay, sawa sawa.
Hata kama nitakuja kufanya live yangu natamani pia iwe tofauti.
Ndio.
Kila mtu tunafanya live recording zote tuna sound the same.
Mm. Yeah.
Natamani Mungu siku anifungue nifanye kitu cha tofauti.
Sawa. Tumalize na swala zima la wewe na kazi zako na management. Yaani Walter unapeleka wewe kwenye haya mambo, unaenda ma location, unafanya yani kwa mahela yako, unaenda unarekodi, tunafahamu na production na nini, au kuna watu wako nyuma yako wanakusupport?
Yes. Mimi mpambanaji sana. Always mpambanaji, Boniface unanijua vizuri, na nimepitia changamoto nyingi sana mpaka ikafikia hatua nikasema sasa nitasimama mwenyewe.
Sawa sawa. Okay. Ndio. Ndio.
So asilimia nyingi sana mimi nasimama mwenyewe.
Sawa sawa.
Lakini pia huwezi kwenda peke yako kwenye safari ya kufikia mafanikio.
Ndio.
Kuna mtu anajua hiki wewe ukijui.
Yeah.
Kuna watu wa digital wewe hujui. Kuna mtu anashika kamera akushuti video huwezi kujishuti mwenyewe.
Yeah, ni kweli.
Kuna mwingine atakuja atakumixia nyimbo huwezi kufanya kila kitu. Kuna mwingine ata manage hapa, yani hivyo ndivyo.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Kwa watu wapo. Kwa Love Music Brand ni familia ambao nyuma yangu mimi niko front, lakini nyuma kuna watu ambao tunaenda nao.
Watu wapo.
Kwa siko peke yangu.
Wapo. Sawa.
Yes.
Nyuma hujawahi kuwa na management. Yaani kabla ya hapo unaposema unasimama, hakuna watu walishawahi kukushika wewe, yani management official, yani tumesainishana na mikataba.
Ilikuwa ni zamani sana, lakini nafikiri walikuwa si watu ambao wanajulikana.
Okay. Sawa sawa.
Mimi ndio peke yangu ambaye nilikuwa na tayari nafahamika.
Sawa sawa.
Kwa management ilivyokuja kusupport kazi yangu, nafikiri mimi sasa ndio nilifanya wao wafahamike.
Okay, sawa.
Na Mungu pia akapitia kibali ambacho alikiachilia, nyimbo ambazo zilifanya vizuri zikafanya wote tufahamike vizuri. Kwa hiyo mwanzoni kulikuwa na mikataba kabisa ambayo ilikuwa sio ni mwaka tu, sio miaka miwili, which is ilikuwa ni kawaida.
Safi sana.
Na kuna tulisogezana sehemu, tulisaidiana na namshukuru Mungu tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni vizuri na tukaishia hapo.
Sawa.
Yes.
Kwenye Bongo Star Search ulikuwa mshindi wangapi?
Wa kwanza kabisa 2012.
Mwaka? Naikumbuka hiyo? Au sio wingu la gospel limetawala watu mmesahau. Basi sawa, tufanye hivyo na maisha yanaendelea, si ndio?
Na sasa na miaka 7 tu kwenye Injili.
Miaka 7. Wao, lakini pamoja upo kwenye Injili, lakini wao vijana unawafuatilia wanavyoendelea na ile Bongo Star Search nini washindi wale.
Namshukuru Mungu.
Unaona?
Kiukweli hapo katikati nilikuwa sifuatilii sana. Nilikuwa tu labda nasikia mshindi ametokea, lakini labda hizi za mwishoni mwishoni kidogo ndo nikafuatilia, lakini unajua majukumu pia yanapoongezeka, umri unavyozidi kwenda, majukumu yameongezeka, tuna mandoa, tuna nini, familia nyingi, yani unajua zile.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo yani kuna vitu vingine sasa huwezi tena kukaa, yani mimi kunikuta kwenye TV mara chache chache sana.
Sawa. Tunapomaliza nataka nyimbo tatu kwenye EP uziimbe. No Wahala kidogo tu. Success pamoja na Bolingo na yo. Asante sana. Sasa mimi wimbo wangu kipenzi sana ni No Wahala. So unajua mtu akitoa EP kuna wimbo unakuwa unaupenda. Natamani tutafute kipande kidogo afu uimbe nao pale kwenye kamera. Kidogo tu No Wahala.
Natafuta kaki. Sina kafika kipande gani?
Kuna vipande vitamu sana mule ndani.
Kipi unakipenda bwana?
Ya, chorus kwanza naipenda yenyewe tu hiyo No Wahala naipenda sana. Naipenda kinoma noma yani.
Maana kuna hiyo oh, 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 hey, God is good, oh, all the time. Hivi unavyoniona na amenifanya niwe fresh. God is good, oh, all the time. Hivi unavyoniona na oh, mimi niko fresh. No wahala, there is Jesus everywhere. No wahala, yeah. There is Jesus in me. No wahala, there is Jesus everywhere.